Unajua sisi wenye maisha ambayo ya kawaida kawaida huko Uswahilini ambayo tunaopanga hiki kitu huwa tunakielewa. Siku zote unapohama kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, unapomfuata dalali hawezi kukwambia udhaifu wa ile nyumba. Si unanielewa vizuri? Ila utakachokifanya wewe ili upate updates zote ya ile nyumba ina ubora gani na usalama zaidi, itabidi umuulize mpangaji mwenzio.
Yaani ni lazima muulize mpangaji mwenzio.
Lazima muulize mpangaji mwenzio.
Kwa hiyo maana yako ni kwamba Yanga inabidi wawaulize Simba, bwana, vipi hapa hii nyumba ipoje hii?
Yes, lazima umuulize Simba, bwana, hii nyumba ikoje? Sasa kama mimi ni mpangaji, nimekuja nimemnyanyasa mwenye nyumba pale pale. Huoni hiyo ajabu kama nimemnyanyasa goli 4 pale pale kwake, ambaye mwenye nyumba wanaongelea ndugu yangu. Kwamba sasa huyu ndugu yangu anachokifanya yeye, mwisho wa siku atakuja kuingia nyumba inaingia mafuriko ya maji. Si umeelewa vizuri? Wakati huo mimi maji yakiingia hajui mimi nafanyaje ili nitoke. Sasa yeye mwenzangu nitamwacha vyombo vinaelea. Ndio kinachomkuta ndugu yangu. Ila mimi namwambia kabisa huu anachokipitia hiki ni muhaho. Miongoni mwa kupoteza mechi zake kwamba anashindwa kuangalia ubora wa timu yake sasa hivi unaenda wapi. Ameamua kwamba kikao chake alichokiweka akaona kwamba ni vyema zaidi kuhama uwanja. Kwamba akashindwa kuangalia matatizo ya msingi kwamba timu yao sasa hivi imesheki sehemu gani. Matatizo ya Yanga imesheki kuanzia kwenye aina ya usajili waliofanya. Sio, umeelewa vizuri? Kuanzia msimu huu unafika aina ya usajili waliofanya wamefeli. Hii watu wanashindwa kuielewa sehemu moja. Naweza nikaongea hivi, kuna watu wanakosa
Yaani unataka uniambie kwamba Yanga amefeli kwenye usajili kaka?
Yes, Yanga amefeli kwenye usajili.
Yaani Dube, Chama, Boka umefeli kweli hao wachezaji?
Yes. Yaani asilimia kubwa Yanga wameangalia sana nafasi za mbele. Alafu baya wenyewe nafasi za mbele hizo hizo zinashindwa kuwapa matokeo. Sio, umenielewa vizuri? Yanga aliondoka na Gift Fred. Sidhani kama replacement yake sahihi iko wapi kwa sasa hivi. Kwa maana ametoa beki ameingiza forward. Una mabeki watatu blaza. Mmoja anapotokea nani, anapotokea tatizo la aina yoyote la kiufundi, aidha kadi ya njano, aidha kwa kuumia majeraha, unategemea atakaa nani? Kwa maana nilitegemea labda baada ya kutoka Gift Fred wamlete beki wa aina yoyote pale, aidha wa ndani ama wa nje. Iko kitu viongozi wa Yanga wameshindwa kulingamua kwa sehemu kama hiyo. Sasa leo unakuja unamlamu Gamondi, leo unakuja tunasikia tutetesi kwamba uongozi umekalia kikao Gamondi kwamba hawezi. Hii ni kitu sio. Yanga wameshindwa kuangalia wenyewe matatizo yao hapo nyuma. Yanga ameshindwa namba 6 sasa hivi Yanga haina.
Aucho si yupo?
Aucho ana fiti sawa bro. Aucho anapokuwa yupo wewe utamtegemea nani pale?
Mkude,
Jonas Mkude bro, yule ni maji ya jioni yale.
Sure Boy,
Shwaboy namba 8 bro.
Azizi Andambwile,
Azizi Andambwile wale ni watoto wa changani wale. Sio kuchezea timu kama Yanga bro. Juzi hapa imefika stage kwamba Yanga anaumia Azizi Andambwile, watu wanashika vichwa. Ile ni matokeo mabaya ya usajili waliofanya. Watu wa mbele wameleta Baleke, si Dube, si Chama, si yani watu kibao wote mbele wanashindwa kuangalia matatizo yao yaliokuwa nyuma. Kwa maana hiyo iko anashindwa. Sasa leo wamekuja uwanja wa nani wa KMC Complex.
KMC Complex.
Bro, ule uwanja anaumiliki Simba. Ule uwanja ni kivuli cha KMC. Kwa ule uwanja naufanya vyovyote nitakavyotaka mimi. Sasa hao wameingia.
Mbona unawatisha?
Mimi nawaambia si watishi.
Unamtisha Karimu mzee.
Huo ni ukweli bro. Yes, kasema kwamba katufuata. Tutahama sisi. Kumbuka mwaka jana tumehama viwanja zaidi ya 4 si vitatu. Na hadi sasa hivi vingapi wanaelekea?
Hii wa pili huu.
Unaweza ukaamini kwamba mwaka jana sisi kwa tuna viwanja kwa ajili tulikuwa tunahujumiwa?
Hivi kwani shida na kwa nini kuhama hama? Yaani shida ni nini?
Shida ni timu yako kuwa mbovu.
Kwa msimu uliopita Simba mlikuwa wabovu.
Yaani hilo bila kupinga.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.